Yep, so Alice Rianga ni mwanafunzi wa, ama alikuwa ni mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga University. Yep, alikuwa anafanya education, maths and chemistry. Alikuwa ni mwalimu, amepatikana amefariki bana katika msitu wa Bondo. Alionekana mara mwisho Alhamis ya wiki jana ama vipi? Alafu washikaji wakaanza kupiga simu kwa patikani katika simu, mwisho wa kusha akapatikana amefariki. Anaitwa Alice Rianga. Sababu za yeye kufariki bado hazijatambulika, bado watu wanaangalia chanzo ni gani. Yeah, issue ni very disheartening mzee baba, very disheartening. Very disheartening mzee. Nashangaa kwani siku hizi huruma zilienda wapi? Yaani siku hizi tunauana tu ovyo ovyo mzee. Yaani mtu tu akaa tu hivi. Maana kwezi naambia ati alienda kwa msitu mwenyewe akaenda akajiua, like does it make sense? Yep. So mimi naambia madada zangu pale nje, masista du mzee, yani to be careful. Maana you never know yule mtu ambaye kwamba upo katika mazingira kwake right about that time anafikiria nini kukuhusu. Yep. So it's high time we be careful also. Tujichunge na pia washikaji tuchunge pia dada zetu, maanake inatuhusu pia, ama vipi? Yep.